Yako kama kawaida, mtazamaji wa LOLEZA TV, bado kuna kitu nataka kuongea na wewe, mwalimu wako na mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa. Leo nataka nikwambie jambo moja. Kuna wengine unakuta anasema mke wangu ananidharau sana, oh, mke wangu anipendi, oh, mke wangu anitaki. Wakati mwingine anarudi sana ayotaka, oh, mshahara wake hataki hata nijue, mapato yake hataki nijue, mke wangu ni mbabe na kadhalika. Nikwambie jambo moja, mimi nakushauri, ukikuta mke hakupendi na mnaishi kwenye ndoa, mke hakutaki, tendo la ndoa anakunyima hata wiki mbili tatu, hana shida na wewe. Unajua dawa yake? Dawa yake ni moja ndogo sana. Ukitaka kumweza mwanamke, labda mmezaa watoto watatu na wewe mwanamke, ukikuta mwanamke anakudharau kwenye tendo la ndoa, maana yake kwenye hilo tendo humgusi anavyotaka wala humtachi anavyotaka. Naelewa vizuri? Yaani hugusi, hutendi anavyotaka yeye. Kuna watu walizoea walivyokuwa wakifanya, walikuwa wakifanya kuliko wewe, au maumbile yao yalikuwa tofauti na ya kwako, au inawezekana mtu anayedili naye huko nje yuko tofauti na wewe. Hebu jiulize swali moja, mwanamke ambaye umemzalisha watoto watatu, ulikuwa unamzalishaje? Si ulikuwa unafanya kazi mheshimiwa? Na amekuambia watoto ni wa kwako. Kama amekuambia watoto ni wa kwako, kwa nini leo akuone kwamba hufanyi wakati ulifanya mpaka kana watoto? Ukikuta mwanamke amekudharau, maanake amedharau mpaka huko. Kama amekudharau mpaka hapo, kuna uwezekano hata watoto hao mliozaa sio wako. Yaani umepewa, umekabidhiwa au umesakiziwa. Na ikiwezekana imefika mara mnaachana, mnatengana, tengana mpaka na hao watoto. Labda hutanielewa. Anawezaje kudharau kilicholeta hao watoto? Labda niondoke. Labda unahisi naleta umbea. Nikuulize swali, anawezaje kudharau kilicholeta hata hao watoto? Maana yake kuna uwezekano hata watoto kilicholeta sio huo, sio hiyo mashine yako. Yawezekana kabisa kuna mtu ambaye ndio alikuwa anasababisha mpaka watoto wakapatikana ndani ya ndoa. Ukikuta umedharauliwa, ujue kuna mwanaume anayethaminiwa zaidi ya wewe. Na kama kuna mwanaume anayethaminiwa zaidi ya wewe, achana naye. Na ukuta mwanamke anakuambia, "Oh, mimi tunaachana." Yaani mtoe yeye na watoto hao aliowazaa ndani ya nyumba yako. Na kama ni wa kwako atawarudisha. Na kama sio wako hatawarudisha. Usipende, kwa sababu siri ya mwanamke kupata mimba iko kwa mwanamke mwenyewe, haiko kwako. Na kama umedharauliwa, maanake kuna mwenye uwezo wa kutoa mimba, sio wewe. Utaniona na roho mbaya sana, lakini ndio kitu ninachokufundisha. Na mafundisho yangu aidha mazuri, lakini nakwambia asiri ya mimba anaijua mwanamke. Mwanamke akikudharau, ujue na mashine yako imedharauliwa. Na kama mashine yako imedharauliwa, maanake yuko mwenye mashine iliyo bora zaidi. Na basi inawezekana na hiyo mashine ndio imeleta na hao watoto, ila mwanamke alikuwa anaishi ndani kwako. Alamsiki, ninakushauri jambo kama hilo, simama katika hilo, uelewe kwamba wanaume hauko kwenye ndevu, wanaume wako kwenye mashine. Mashine yako ikidharauliwa, wanaume wako umedharauliwa. Yuko mwanaume ambaye mashine yake ndio inayothaminiwa. Yawezekana ndio aliyesababisha ndani kwako kuwe na watoto, na ndio maana mwanamke anakudharau. Nakwambia jambo, biashara kusema toka niachie watoto wangu, we unawajua watoto walivyopatikana? Maana unakuta mwanaume umekazana, toka nitabaki na watoto wangu, we rudi huko huko kwa wanaume wako, rudi huko huko wewe, huyo ndio kaleta hao watoto. Unajua alikowapata, unajua kwa nini anakudharau. Umedharaulika, yani ukidharaulika maana yake na mashine yako ni mbovu. Yuko mwenye mashine, yawezekana hata watoto unasema niachie watoto wangu, ndiko walikotoka. Kama unamdharau kama unamtoa mwanamke kwa sababu ya dharau zake, toa na hao watoto.
Na kama ni wa kwako, mwanamke ndiye atakayeamua, kwa sababu siri ya watoto anayejua ni mwanamke. Kwa heri, alamsiki. Endelea kuwatch LOLEZA TV, subscribe, ikiwezekana bonyeza kwenye kengele, uwe unapata vipindi vyetu kila wakati. Ninakuaga kwa heri, alamsiki. Clemence Mwandambo, mtaalamu wa mahusiano, uchumba.